Amini kesho ipo. Unajua wote wanaoamini kesho ipo hujitabisha kuiboresha kwenye leo yao. Unajua japokuwa kila siku ni leo, lakini ipo leo ambayo kuwa kwake leo ni wakati leo ambayo ni leo imekuwa jana, na hiyo ndo tunayoita kesho. Kwa kama unaona umefika leo kwa bahati mbaya au kwa makosa uliyoyafanya jana, basi fanya juhudi uingie kwenye kesho njema na bora kwa kutumia nguvu na akili kuitengeneza leo yako. Unajua uliyoyafanya jana ndio yamekuleta leo ulipo. Unachokifanya leo ndio kitakutengenezea nafasi kwenye kesho unayoitaka. Kwa wote wanaoamini kuna kesho wanajituma hata kama hawaoni matokeo leo, lakini wanaamini kabisa kesho watapata. Kwa kumbuka kuwa leo ndo wakati sahihi wa kuiandaa kesho yako. Na usipofanya hivyo, maana yake yale ambayo unaamini kesho yataondoka, kama hautajishughulisha leo kuyaondoa, kesho unaweza ukajikuta tena yapo. Lakini kesho unayoitaka unaweza kujituma vizuri kuitengeneza leo. Wanasema kwamba hakuna mtu ambaye ni tajiri kiasi cha kutosha kiasi kwamba anaweza kuinunua jana, lakini wanasema ukijituma vizuri leo, kesho inaweza kuwa yako. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema maneno hayo. Kwa kila anayefanya jambo leo kwa ajili ya kesho, huyo anaamini kuwa kesho ipo. Lakini mtu ambaye anafanya jambo leo akiwa hana shida, yani hajali chochote kuhusu kesho yake, maana yake huyo hana uhakika wa kesho anayoitarajia, na yamkini akaendelea kuteseka vile vile. Kwa kila anayefanya jambo leo kwa ajili ya kesho, huyo anaamini kuwa kesho ipo, na ipo tofauti kubwa kati ya jana na leo. Lakini aliyekatishwa tamaa na jana kiasi cha kukaa tu leo hawezi kuona tofauti yoyote kati ya jana na leo, na hata kesho anaamini haitakuwa na jipya zaidi ya kuwa na jina jingine, ila mambo yale yale. Usijiunge kwenye grupu ya watu ambao wanasema kila kukicha ni afadhali ya jana, lakini kumbuka kwamba kila kukicha ni ili kwamba uweze kufanya kitu ambacho hukukifanya jana. Kila kukicha ni ili uweze kutumia yale uliojifunza jana kufanya kitu kizuri leo. Yamkini leo yako imejaa machozi, yamkini leo yako imejaa masumbufu, yamkini leo yako imejaa ugumu, yamkini leo yako imejaa vitu vingi sana ambavyo unapambana navyo lakini haujui ufanyeje. Lakini niliwahi kukuambia kitu kimoja kwamba ukitaka kufanikiwa lazima utumie vizuri nafasi ulionayo ili ikupe nafasi nyingine nzuri kwenye nafasi nyingine tena ambayo ni kubwa. Kwa hiyo nataka nikutie moyo tu, leo ni nafasi ambayo uko nayo, lakini kama unataka kutengeneza kesho nzuri ni lazima uitumie leo yako. Nimekwambia kwamba haijalishi leo inakuumiza kiasi gani, haijalishi leo inakufanyia ina mambo magumu kiasi gani, lakini kama ukikubaliana kwamba leo ni leo, lakini ukaamini kwamba kuna kesho, unao uwezo wa kufanya maamuzi mazuri ambayo yataitengeneza kesho nzuri ambayo uko nayo. Ukichukulia mifano ya watu wengi, ukichukulia mfano mtu kama Nelson Mandela, kuna wakati katika maisha yake kulikuwa na leo ambazo alizihesabu, kila leo inayoingia ilikuwa ni gerezani, kila leo inayoingia alikuwa amekaa gerezani mpaka miaka 27 inaisha. Lakini kwa kile alichokifanya akiwa gerezani, kwa kile alichokifanya alipokuwa kule, kilimtengenezea nafasi kwenye kesho ambayo alipata nafasi ya kuwa kiongozi wa juu kabisa wa nchi ya Afrika Kusini. Kwa hiyo nataka nikutie moyo tu kwamba haijalishi leo yako imekaaje, lakini kumbuka kuna kesho ambayo inategemea kile utakachofanya leo. Kwa hiyo usisingizie mazingira, usikae kulia tu, hakuna atakaye kubebea msalaba wako. Beba msalaba wako uelekee kwenye kesho ambayo itakuwa ni nzuri na njema sana kwako.